Ni suala la viongozi kule wakitoa wito kuwarai jamii kuweza kudumisha amani, vile vile maafisa wa usalama wakiendeleza msako kukusanya ama kuchukua silaha ambazo zinamilikiwa kinyume na sheria na kwa njia haramu katika kaunti hiyo ya Tana River. Na hapa studioni nataka tuzamie kwenye mjadala ambao umesika, ambao umekuwa ukisikika, ambao umekuwa ukikita katika taifa hili kwa takriban majuma mawili sasa. Na ni wiki ambayo itakuwa inabaini mbivu na mbichi za naibu rais Rigathi Gachagua. Je, msamaha wake aliouomba hapo jana utakuwa umepata sikio ama utakuwa haujapata sikio, umepata sikio la kufa? Tutayabaini hayo hapo kesho. Lakini kabla ya kufika kesho, kuna mengi ambayo yamefanyika katika wikendi hii yote. Tumeona vikao vya umma vikifanyika katika maeneo mbalimbali, tukiona katika ukumbi wa Bomas ambapo vikao hivi pia vimekuwa vikiongozwa na baadhi ya wabunge ambao wamekuwa wakivisimamia. Kwa nini vikao hivi vilikuwa na haja ya kuvifanya? Je, walikuwa wanakwepa kuondokea wapi? Na je, kimya cha Rais William Ruto kina maana gani? Wengine wakisema kwamba huenda kwa kimya chake inaonyesha dhahiri shahiri kwamba yeye ndiye ambaye ana msukumo huu wa kumtaka naibu wake aondolewe. Anapoondolewa, nani anachukua nafasi hii ya Rigathi Gachagua? Wengine wakisema kwamba basi isipelekwe tena kwa Mlima Kenya. Ni baadhi ya kauli ambazo zimekuwa zikipeanwa ama zikinenwa wikendi hii nzima. Na ninao studioni wachanganuzi wa siasa ambao watakuwa wakitufafanulia baadhi ya kauli hizo na matukio ambayo yametokea wikendi hii yote. Ninaye Stephen Mwakesi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, na vile vile ninaye studioni Javas Bigambo ambao watakuwa wakitufahamisha kwa kina masuala hayo jinsi yalivyo kinaga ubaga. Nianze nawe Mwakesi, karibu sana studioni.
Asante sana ndugu yangu Suleiman.
Wakati wa mwisho tulikuwa hapo ulinena kinaganaga kwamba mimi ni mwanachama wa UDA na kwamba yanayoendelea hayaridhishi, lakini ni kama hawakusikia na yale uliyoyanena yamesonga mpaka yamefika bungeni mpaka sasa. Hadi kufikia sasa, unadhani malalamishi yaliyowasilishwa yana uzito wa kutosha? Vikao hivi ambavyo pia vilifanyika vya kukusanya maoni ya umma pia unadhani kwamba vilikuwa na mashiko yoyote?
Asante sana Suleiman, mjambo wa Kenya. Kwangu ningependa kusema hivi ya kwamba kama Wakenya wengine wote, kuna wengi ambao wanahisia kama zangu za kusema ya kwamba tumesikitishwa sana na vile hali ya siasa ilivyo nchini Kenya. Wakati huu kuna mambo mengi ambayo yanamkumba mwananchi, mambo ya afya, mambo ya masomo ya higher education, masuala mengi ya usalama, mambo mengi ambayo ingekuwa ni muhimu kama serikali kuu, haswa rais na naibu yake na wale wabunge wote wangetilia maanani maswala hayo na yale ambayo yanaangaziwa na Wakenya kuhusu maswala ya ufisadi na mambo ya kuuza kama ile airport yetu ya JKIA. Kwa hivyo ikiwa ukiona ya kwamba kwa muda wa wiki mbili sasa jambo ambalo limepewa kipaumbele na wanasiasa na viongozi na rais ni maswala ya kuhusu kumtimua naibu wa rais kutoka nyadhifa yake ya deputy president. Hilo ni jambo ambalo linasikitisha na la kushangaza. Nikangoja basi kuona basi katika bunge hilo wakati walipotoa zile hoja ambazo wanazozitoa za kumtoa huyu Rigathi Gachagua kutoka ofisini, na tukazikagua zote, na bado inaonekana ya kwamba maswala haya yote yalikuwa yamepangiwa ni ya kisiasa, hayakuwa ni maswala ambayo yanakuja kumsaidia mwananchi wa kawaida. Na tukasema basi kwa sababu kwa mujibu ya koti vile imekuwa imesema hapo awali, ni muhimu ya kwamba iwapo kuna jambo lolote ambalo linahusika na maswala ya kisiasa, lazima ihakikishwe ya kwamba wamefanya mazungumzo na mwananchi. Na basi tukapewa nafasi ya kufanya hii public participation ambayo ilianza Ijumaa wiki iliyopita. Koti ikakuja ikaingilia kati ikasema kuipeleka katika afisi 47 haitoshi, lazima kwa sababu watu walipigia kura ya urais katika zile eneo za ujumbe, lazima irudiwe pia Jumamosi, na ikafanyika hivyo. Lakini hisia za mwananchi zilikuwa zile ambazo mimi nimesema hapa awali ya kwamba kuna mengi ya muhimu ya kuzungumzia. Kumfurusha naibu wa rais kutoka kwa kiti chake sio jambo ambalo ni la muhimu sana katika masuala ya nchi ya hii nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kwangu mimi mtazamo wangu ni kwamba haijafikia kiwango cha kufikisha siasa ya kutoa naibu wa rais kutoka kwa nyadhifa hiyo.
Ilhali ni muhimu sana ingekuwa kama tungechukua nafasi hii kuhakikisha kwamba tumeleta uwiano kati ya rais na naibu wake, ili sasa Kenya ianze kuangalia masuala mengine. Haya mambo yote ambayo yametokea, tutasema ukweli, yametusaidia sisi kama Wakenya. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ameomba Wakenya msamaha, ameomba rais msamaha. Hata mimi kama mtu ambaye ametoka kwa zile jamii ambazo hazikuwa zinaitwa shareholder, sasa nimesikia jamaa amesema kwamba ameniomba msamaha, akasema kwamba matamshi yake hapo awali hayakuwa yameweza kutosha kile kiwango kinahitajika na ile afisi ambayo ameshikilia. Na mimi naomba kama Wakenya wenzangu tumsamehe huyu naibu wa rais na tumpatie nafasi basi akalie kiti akijua iwapo atarudia matamshi hayo, iwapo atarudia vile alivyokuwa anaendeza siasa zake, kukiuka maadili ambayo wananchi wanayo yatarajia kutoka kwa ofisi kama hiyo, basi atarudi hapa pale alipo na mambo yatakuwa. Lakini jambo ambalo ningependa kufunga nalo ni kwamba rais na naibu wake walisimama kidete wakisema wao ni Wakristo na ni watu ambao wanapenda Mungu na maadili ya Kikristo. Ni muhimu sana katika msimu huu ambapo tuko tuone Ukristo wao ukidhihirika shahiri, na ni muhimu sana rais achukue nafasi hii ya kumsamehe naibu wake. Yule ambaye alileta mswada huo katika bunge achukue nafasi hii ya kurudisha nyuma huo mswada ili tuweze kuangalia mambo ambayo yanahusika na ni ya muhimu kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu kwa sasa utekelezaji ambao umeonekana wa wabunge kwa mpaka mahali tulipofikia sasa haujatosha ya kuhakikisha kwamba tunasaidika kama wananchi wa Kenya. Na wakiendelea namna hii, wakionyesha kwamba ni rahisi kutoa naibu wa rais kwa kutumia wabunge wakiketi katika bunge na waamue tu na kumtoa naibu wa rais, basi wa pili atakuja kufuatwa ni nani? Ni rais mwenyewe. Kwa hivyo ni vyema sana kisiasa tujaribu sana tusiende katika mwelekeo huu, tujaribu tulete uwiano na hawa watu wafanye kazi pamoja.
Naam, Javas umemsikia katika ufunguzi wake ameyazungumzia mengi. Wewe kwa mtazamo wako, yote ambayo yamefanyika hadi kufikia sasa, mtazamo wako ni upi?
Asante Yeri kwa nafasi hii na mwaliko huu ili niweze kuchangia na kuchanganua katika mada hii muhimu sana ambayo inagusia masuala ya kisiasa na kisheria.
Karibu.
Na kakangu mpendwa ndugu Mwakesi ameweza kuzungumzia kwa dhati masuala ambayo ni muhimu sana yenye uzito, na mimi pia basi naomba niweze kuyazama yangu meno katika mnofu huu wa mada hii muhimu. Wiki iliyopita, kama jinsi ilivyo ya mwadhini msikitini, ya mgambo ililia kuhusu suala la kumtorosha ama kumfurusha naibu wa rais Rigathi Gachagua, na sasa hivi meli tayari tumeona imeanza safari kabisa.
Ndio. Ndio, shanga wananga.
Hivi karibu itatia nanga ufuoni katika bahari ya mng'atuko, iwe pengine wiki hii na baadaye pengine katika seneti. Maswala ibuka ni haya kuwa je, jinsi ambavyo katiba ya Kenya iliweza kukusudia kwamba kuna uwezekano wa kumng'atua mamlakani rais ama naibu wa rais ama mawaziri, na katika ibara mbalimbali haswa katika swala hili ibara ya 150 kuweza kuzingatia jinsi ambavyo naibu wa rais anaweza ng'atuliwa mamlakani. Je, ilikuwa ni jambo la kinadharia ama ni jambo la kufaa kuwa kwamba naibu wa rais ama afisa yote wa ngazi za juu za serikali huenda akakosea kwa kuvunja katiba ama sheria za nchi ama za kimataifa na kuwezesha yeye kung'atuliwa. Na ukiangalia tena unapata kuwa jinsi ambavyo madai dhidi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua 11 yote kwa jumla yameweza kuelezwa na ushahidi utatolewa, na kwa uzito wa ushahidi huo, kakangu Mwakesi na mimi wenyewe wanasheria tunajua kwamba ushahidi huo na uzito wake utakuwa wa maana sana, lakini pia msukumo wa kisiasa utakuwa wa maana sana. Ulitangulia kwa kumuuliza kuwa kwa kunyamaza kwa Rais William Ruto kuna ashiria nini?
Tutaelekea hapo.
Aha.
Tutaelekea hapo.
Sasa hivyo niweze sema kwamba sisi sema kuwa inagonga Inadhoofisha ama inaudhi ama kukera jinsi ambavyo katiba ya Kenya sasa hivi inawekwa katika majaribio ya msukumo huu. Ni muhimu kwa sababu tayari katiba ilikusudia.
Ndio.
Pili, maswala ibuka kuwa je, ni jambo la kimsingi sana kumng'atua naibu wa rais Rigathi Gachagua afisini ama kuzingatia masuala mengine ambayo pia ni ya muhimu kwa wananchi kama vile masuala ya Adani kadhalika. Mambo haya yote muhimu lakini tofauti. Iwapo kwa mfano tukikumbuka takriban miaka miwili na miezi kadhaa iliyopita, Rais William Ruto alichukua hatamu za uongozi baada ya kukula kiapo. Akasema kwamba Mwenyezi Mungu nisaidie binafsi. Rigathi Gachagua naibu wa rais pia akakula kiapo na akasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Aliapa kulinda katiba na kufuata sheria za nchi binafsi, sio kwa niaba ya jamii. Hakukula kiapo hicho kwa ujumla yeye na Rais Ruto. Ndiposa hata wale ambao ni Wakristo wanajua kwamba yule ambaye anaitwa Yeshua ama mwana wa Mungu alibeba msalaba wake kwa mgongo wake mwenyewe.
Unadhani ni sahihi kumsulubu sasa hivi naibu rais? Unadhani kunavyo vigezo ambavyo vinatosheleza kumsulubu?
Nadhani kuwa tukizingatia ibara ya 150 ya katiba inavyoeleza kuwa baadhi ya nguzo muhimu za kumng'oa naibu wa rais mamlakani, kuvunja katiba katika vipengele mbalimbali, kuvunja sheria za nchi ambazo zimebuniwa na bunge na kuvunja sheria za kimataifa na kutoleta hadhi katika afisi hiyo ni baadhi ya nguzo muhimu sana. Ndiposa ushahidi ni muhimu sana. Swala la muda, hata mtu akivunja katiba ama akitemea mate kwa sababu ya maudhi ya matendo yake, wakati wote, iwe ni miezi mitatu baada ya kuchukua hatamu ya uongozi, inastahili kung'atuliwa, ama baada ya mwaka mmoja. Wakati huwa mwafaka pale ambapo kosa limetendeka kinyume na sheria, kinyume na katiba. Kwa hivyo naweza sema kuwa ni muhimu kwamba masuala ya hadhi katika afisi hiyo yazingatiwe. Kuna wale ambao wameweza kuuliza masuala muhimu sana kwamba, na jinsi ulivyosema, ameomba msamaha. Ndugu Mwakesi amesema amemuomba rais msamaha, amewaomba wananchi msamaha, na ninaona kwamba ni jambo muhimu sana naibu wa rais amefanya, heko kwake. Lakini Rais William Ruto ana nguvu gani ya kumsamehe? Ana uwezo wa kisiasa, lakini ukiangalia yale madai akisema kwamba atamsamehe, atatoa wapi haki hizo kisheria kumsamehe? Katiba inampa Mheshimiwa Rais William Ruto nafasi na haki za kumsamehe mtu, lakini baada ya kuhukumiwa na mahakama kupitia power of mercy na kamati ile kuweza kupendekeza kwamba mtu asamehewe baada ya hukumu. Mwenyezi Mungu husamehe, sheria huadhibu.
Mwenyezi Mungu usamehe, sheria huadhibu. Nataka tuangalie kauli yake naibu rais Rigathi Gachagua ambayo aliitoa hapo jana kuhusiana na kuomba radhi, kutaka wabunge waweze kumwonea huruma na pia vile vile waweze kumsamehe kwa yale maudhi na makosa aliyoyafanya yote. Hebu tumsikilize.
To my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. To our members of parliament, if in the course of duty, through our utterances and actions, we have in one way or another upset you or wronged you, find it in your heart to forgive me. If our brothers who did not support the president and myself in the way my region and the Rift Valley supported him, and probably you find that in appreciating our people and the support they give the president and I, probably our utterances made you feel uncomfortable.
Please find it in your heart to forgive me.
Bila shaka huyo ni naibu rais Rigathi Gachagua akielezea kwake kuomba msamaha kwa yale yote aliyokosea. Lakini hapa studioni Javas ameuliza, je, msamaha wake ni wa kweli? Ameomba msamaha kwa dhati? Mwakesi, unaona ameomba ule msamaha wake ni wa kweli, wa dhati. Lakini kabla ya kuomba msamaha, nataka turudi, unadhani kwa kweli amemkosea rais mahali popote ama wabunge mahali popote katika kutekeleza majukumu yao?
Suleiman, ukiangazia yale mashtaka ambayo yaliletwa na yule mbunge Mutuse katika bunge, na ndio maana ni ndio ambayo tunayaangazia leo na ambayo yatakuwa yakiangaziwa kesho, utaona ya kwamba kuna yale ambayo tukisema ni mambo ya kusameheana hayahusiki katika masuala yaliyoletwa hapa. Kwanza kabisa ukisema ni mtu yoyote ambaye ataketi waombane msamaha itakuwa labda ni Gavana Sakaja, kwa sababu Sakaja labda yeye na naibu wa rais ndio wamerushiana maneno kati yao, wamekuwa wakizungumza kuhusu mambo ya soko, mmoja akiingilia mwingine, mwingine akiingilia wale mwingine. Lakini katika yale mambo mengine, mashtaka mengine yote ambayo yaliwekwa ya kuhusu matamshi yake katika uongozi, akisema kuna mashareholder, akizungumza wakati mwingine, wakati waliposema Nairobi River watu wafurushwe, yeye anasema wasifurushwe. Maswala kama hayo na mambo ya ufisadi, hayo ni mambo lazima yangeangaziwa na shirika ambazo zinahusika na maswala kama hayo. Kwa hivyo ikikuja katika mambo ya kuomba msamaha na naibu rais na naibu wake kuombana msamaha, hayo ni mambo kati ya watu wawili viongozi, lazima waketi chini wajiulize, je, tumekoseana wapi? Tumekoseana heshima upande upi? Na je, tutasaidiana ama tutaenda pamoja kivipi? Na ndio maana mimi naona inaweza kuwa rahisi sana ya rais kwenda kusema mimi sina ubaya na Rigathi na nitamsamehe kama ndugu yangu ambaye labda tumepishana kazini, nimemsamehe. Lakini masuala yako ya ambayo umepelekwa ya kutolewa katika ofisi ya kikatiba, enda uzungumzie wabunge na aseme hayo hayamhusu na hana haja ya kuketi kuzungumzia hayo, kwa hajamkosea kwa lolote. Lililo libaki ni Rigathi Gachagua kwenda kujitetea pale katika bunge. Swali ni je, huyu bwana Mutuse ana moyo wa kusikiza yale ambayo yaliyosemwa na naibu ya rais?
Lakini saa hizi iko mikononi mwa Mutuse kweli? Haipo mikononi mwake.
Iko bado iko ndani ya mikono ya bwana Mutuse, kwa sababu kabla bunge haijaketi kuzungumzia mada hiyo na kumaliza, wakati wote anaweza keti na aka withdraw hiyo motion.
Kwa nini? Sidhani.
Kwa nini? Mimi nakwambia anaweza.
Wacha kisheria inawezekana kweli.
Unajua
Standing orders.
Tayari iko kwenye bunge, ishakubalika. Sidhani kama ana nguvu ya kuwithdraw saa hizi.
ilishakubalika na Bwana Spika, na ndiposa nasema kwamba kwa kuomba radhi Bwana Gachagua, naibu wa rais, amejaribu kupima wazimu wa wabunge na kupima wazimu wa Wakenya na pamoja wa rais pengine, kwa sababu ameweka mtego.
Kwa nini wazimu? Mtego upi?
Anaomba radhi na anajua kwamba sasa shughuli hii sio ya yule ambaye ameleta hoja hii kwenye bunge, sasa iko katika bunge lenyewe na juu ya mabega ya wabunge wote. Bwana Spika ameshatoa mwelekeo wa jinsi ambao inastahili kufanyika. Iwapo Bwana Mutuse mheshimiwa ataweza kutoa hoja hii kwenye bunge, itaonyesha kwamba bunge imesalia tu kama ulingo wa michezo ya kuigiza ama wanaspoti wa kisiasa, kwa sababu itamaanisha kwamba wanawabeba wananchi wa Kenya kimzaha, na kwamba hata yale madai basi ambayo alikuwa ameleta kwenye bunge ni ya kimzaha, ni madai ambayo alikuwa hawezi kudhibitisha. Jambo lingine, iwapo na kule kunyamaza kwa Mheshimiwa Rais pia kunafaa. Iwapo mswada hoja hii itatolewa kwenye bunge, basi pia itamaanisha kwamba mambo mengine yote yamekuwa yakifanyika ya kutoa pengine hata kesi mahakamani kwa sababu za kisiasa. Na mimi mtazamo wangu ni huu: iwapo Bwana Rigathi atasamehewa kisiasa wakati huu na hoja hiyo itolewe bungeni, kuna taabu kubwa sana ambayo itamkumba Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwanza atajua kwamba amemfuga zimwi na sio mbwa.
Na zimu hili litamtafuna kama karanga kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Litamla. Ndio.
Mwenyewe angalie kwamba
Nilikuwa na wengine tukifanya uchanganuzi walisema kwamba kwa sababu ameshaamua rais hii hatua ianze, ni hakikishe inakamilika.
ni lazima ikamilike. Na kukamilika huko ni lazima kuwe kukamilifu kwa njia ambayo itaweza kumdhoofisha, kumfinya, kumfinyanga kabisa na kumbwaga baada ya kumtafuna Bwana Rigathi Gachagua kisiasa. Na sasa hivi ukiangalia pia kisiasa, kwa wale ambao wameleta hoja hii ama hoja hii kwenye bunge kumng'atua Bwana Rigathi Gachagua, wameweza kutathmini na kuona kwamba Bwana Rigathi Gachagua sasa hivi ni surupwenye iliyochanika. Hauitumii na huwezi kumzawadi mtu. Kwa hivyo ni lazima tu ashughulikiwe kikamilifu kisiasa, kwa sababu masuala ambayo yapo katika kichwa changu sasa hivi ni hivi: iwapo atasamehewa, je, uhusiano kati ya Bwana Rigathi Gachagua na watesi wake itakuwaje?
Utakuwaje?
Kwanza kuna katibu katika baraza la mawaziri ambaye ameweza kuleta hati shahidi kwenye bunge.
Nataka ni tupate pumziko fupi. Nikirudi uje tueleze hayo masuala matatu. Maanake leo katika baadhi ya machapisho ya magazeti katibu huyo pia yupo miongoni mwa ambaye